Moja ya stori kubwa kuanzia majuzi ni kumuhusu Majizzo, mzee wa Telescope, na Diamond Sheikh Mansour kwa kumchukua Kitenge pamoja na Gerard Hando kwenda pale Wasafi FM. Of course mengi sana yamezungumzwa. Tumeona pia watu wengi sana wakiingiza utani kwenye jambo hili, wachekeshaji na vitu kama hivyo. Sasa miongoni mwa mtu ambaye ameleta kidogo utani watu wacheke ni Jaymondi. Unafahamu Jaymondi amekuwa akizingua sana katika upande wake. Ana tabia ya kuchukua mwili wa star fulani alafu anapachika sura yake. Sasa ameona hili la Majizzo na Mondi lisimpite. Ukienda sasa hivi kwenye Instagram yake ameweka picha mbili kwa pamoja. Picha ya kwanza ni picha ya Diamond, lakini katika sehemu ya sura pale ameweka sura yake. Alafu picha ya pili ni mzee wa Telescope Majizzo akiwa katika pikipiki yake ile, alafu kwenye sehemu ya sura ameweka sura yake, lakini mwili ni wa Majizzo. Ukitazama hapa hizi picha Utacheka sana, zinafurahisha kweli kweli. Na pia ukipitia hata maoni ya watu wengi hapa wanacheka sana kwa hiki ambacho Jaymondi amekifanya. Huyu ameandika kumekucha, mwingine akaandika chizi kweli wewe. Unaona, huyu akasema ya pili ndio wewe sasa. Mwingine akasema hizi ndo kazi zako sasa, alafu akacheka. Huyu akasema naona umeshaanza kuumwa tena. Mwingine amesema dunga mawe na vitu kama hivyo. Kwa hiyo utaona kabisa hapa hata mashabiki wengi wamekuja kucheka kwa hiki ambacho Jaymondi amekifanya. Of course ukiangalia picha hizi zinafurahisha sana hapo, ukimwangalia Sheikh Mansour, lakini pia ukimwangalia mzee wa Telescope lazima ucheke kwa muonekano ambao Jaymondi ameutumia hapa. Of course ni sanaa ambayo amekuwa anaifanya sana, sio mara ya kwanza na sio jambo jipya kuona Jaymondi akiwazingua mastaa akichukua miili yao alafu na kupachika sura yake. Nataka uniambie mtazamo wako ni upi kwa hiki ambacho Jaymondi amekifanya, lakini pia tupeane habari njema kutoka Vodacom kwa sababu kuna mtandao alafu kuna mtandao super wa Vodacom. Hivi unajua tofauti yake? Ngoja nikusanue. Mtandao unakupa ofa, lakini ukijiunga na mtandao super wa Vodacom leo unapata GB za kutosha, hakuna tozo ukitoa pesa na kuweka pesa kwenye M-Pesa kwa kiwango cha chini ya shilingi 50,000. Na ukinunua bando kwa M-Pesa utarudishiwa hadi asilimia 15 ya gharama za bando. Hupo hapo, na ndio maana Vodacom ni zaidi ya mtandao.
Donald Esco Donald Mwamba.
Oh yeah.